Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwa uko mzima wa afya na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Msomaji ni Omari Makelele Uzile. Katika taarifa zetu za habari tuanzie kule Masisi, jimboni Kivu ya Kaskazini, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ni kwamba jeshi la anga la taifa FARDC wameshambulia vikali ngome za waasi wa M23 kupitia ndege za kivita huko maeneo ya Bibwe, Nyenge na Hembe na sehemu zingine za tarafa la Masisi jimboni Kivu ya Kaskazini. Katika shambulio hilo, jeshi la taifa FARDC limefaulu kuua baadhi ya viongozi wa waasi wa M23. Mapambano hayo yamekuja siku chache kisha uongozi wa waasi wa M23 kutambulisha zaidi ya wanajeshi 7,000 ambao walikuwa kwenye mafunzo ya kijeshi huko Rumangabo tarafani Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini, jambo lililopelekea serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukanusha habari hiyo na kudai kuwa wanajeshi hao ni wale walioshikwa mateka huko Goma na Bukavu mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika tarafa la Mwenga jimboni Kivu ya Kusini ni kwamba watu watatu wameuawa nao watu wenye kumiliki silaha wanaosusiwa kuwa moja kati ya wazalendo si mbali na kijiji cha Kalole tarafani Mwenga usiku wa Ijumaa kucha siku ya Jumamosi ya wiki tunayo. Malida wa eneo hilo wameomba kwa serikali ya jimbo la Kivu Kusini kuingilia kati haraka iwezekanavyo kabla ya maafa hayajawa mengi zaidi. Taarifa tunazo ni kwamba mpaka sasa hali ya usalama yaonekana kuendelea kuzorota kutokana na vurugu za wazalendo wao kwa wao katika maeneo mbalimbali ya tarafa la Mwenga. Kitendo cha usiku wa siku ya tano ya kucha siku ya Jumamosi ya wiki hii, duru zetu zaonesha kuwa watu watatu wengine wameuawa kama alivyoeleza lida moja aliyehifadhi jina lake kwa ajili ya usalama.
Tunaendelea kuwa na sikitiko ya kuona Mwenga mshefulia ya territoire vifo vinaendelea kujichomoza siku baada ya siku. Kwa usiku ya jana kunako groupement ya Bamulinda chini ya village Kalole kwa nafasi inaitwa kwa Masenge, watu tatu walipigwa masase, mama mmoja na wanaume wawili, na walikufa tu, wakakufa wanapoteza maisha. Na hii tunaendelea kulia zaidi, sababu kifo ya mtu mwenye anapigwa masase inaonyesha kama kuna mshikai wa silaha mwenye anapiga masase. Hii hali hatukukuwa nayo mjini, kiukweli hatukukuwa nayo. Ni hali ya kigeni yenye inawinda uharibifu ya Mwenga na kuruhusu hii utisho kuingiza adui ndani ya Mwenga. Kweli tunalia sana, tunalia sana, na tungelitamani viongozi kila umoja kwa ngazi yake kutujia na msaada wa kuleta ukimya ndani ya mji wetu wa Mwenga. Kiukweli ni mateso, wamoja kuingiliwa mumanyumba kwa mwendo za usiku, kupigwa, kuchunguza chini ya mamatela kama muko pesa, usipokuwa na pesa unapigwa. Wengine wa publifoniste kuwapora matelefone na kuwaexige kulipa matelefone zenye hazikuwekeshwa na hao wapendwa washika silaha. Kweli mtaa wa Mwenga ni kilio, ni kilio sana.
Wakati hayo yakijiri katika eneo la Lugushwa, milio ya risasi imesikika kwa wingi na hivyo kuzorotesha zaidi hali ya usalama.
S'il vous plaît, hali iko mbovu tu. Lugushwa alero je vous parle. Nikisema Foka Mike ninaona jeshi yake yote, ninaona jeshi yake balienda kusudi bapigane na maaskari ya mzee Nyakiliba Lugushwa kule. C'est-à-dire quand on parle de Nyakiliba selon Foka Mike FARDC na ile kundi ya malaika, ni kusema ilifo tu kumshambulia. C'est pourquoi mimi nilikwambia kama siko upande fulani wala upande fulani, lakini lengo ni kuingiza adui mumwenga. Ça je souligne pourquoi balitoka hapa bote pamoja kwa masikilizano bakwenda na vunja mabariere, lakini leo inakuwa kupigana. Basoda ya Foka Mike balienda mpaka ku position ya batoto ya mzee kule Lugushwa, na matatizo iliingia kule detir, batoto bakatoka bakakimbia. Lwindi askari ya Leblanc Benye biko upande ya mzee Nyakiliba bakabambana na baaskari ya bamalaika, c'est-à-dire entre ni ile tu, manake njia ibakie tu wazi, adui aingie. On ne mâche pas les mots. Kama ingeliwezekana papa, hata kuisema tunaweza isema, hapana ile mamiza yenyewe uongozi kwenda na tiatia mabitu moya yenyewe haina maana, ha? Atufurahie ile kila siku population kufa, kila siku population kufa. Lui-même il a difficile ya kuonyesha kama population iko na kufa, ha? Mimi nasikia saa hii ase no kutakuwa réunion nani ya conseil ya sécurité. On a toujours fait des réunions mais mule mule ndani ni bumanjamanjama tu, bumanjamanjama bwa kutaka tu Mwenga itombe. On n'est pas content de ça. Je vais dire la vérité, il faut cracher la vérité. Ile yenye inasemekana njo kweli.
Mwishowe, mmoja kati ya malida wa Mwenga ameomba kwa uongozi wa kijimbo la kijeshi kubadili kamanda wa regimenti yenye kuwa pa Mwenga kwa sasa, kwani anachangia katika hali hiyo mbaya ya risasi kusikika mara kwa mara na watu kuuawa.
Waliopatia maaskari wa kutoka Maniema, wale waaskari wa malaika, vifaa ya kupiga mzee ni FARDC. Tuliona na macho jinsi walipanda mikono wazi kule yuna wakapewa ile vifaa. Sisi population tulifikiri kama wanaenda kuvita, punde kidogo tu wakaenda kule kumakao ya mwenzao kupiga, kuchoma, kuharibisha kila kitu. À notre grande surprise, kulikuwa pia mbuzi zilikuwa pale biko napiga mikuki mumbuzi na wanakia nasema seba namkata kichwa, biko wakiwa anaonyesha damu mwingine. Picha zimwa za mubaya sana. Kuko mtu mmoja hapa kwetu, siwezi kuacha ile jambo. Muko mtu mmoja hapa kwetu yanakuwa un spool wa secondaire, il n'est pas n'importe qui. Mubake Ngingingi yambe watu nakanza. C'est un homme qui se respecte, il n'a pas de problème avec les gens. Mais balimwingilia busiku kupiga piga masase kwa mwake munyumba ya nyumba ya brique, kutobola tobola s'il vous plaît, kumkuta kuchumba, kumulalisha chini, pinduza matela. Ilibidi nyumba alerte kumulomba makuta. Haiko hivi aseme o baskari ya wenye balitoka ndio biko nafanya vile. C'est sonte. Isitoshe balingia munyumba moya ya nani hapa hivi ya publiphoniste. Banakia na lokota kajalada kamoya kabo hivi kama jeton. Banakia piole kiana pale, ilibidi ule kiana par justesse alipe $120 njo bamuokoe. Le motard bakitaka sema tu hivi baba bebe na karibire kiisha inafaa kupigwa na kumwambia naweza kukuponda kichwa. No, population ya Mwenga inachoka, na kama ni complicité njo yenye banani biko mwayo hivi bamotare, kila mtu iko napenda basi atie moto yake munyumba, na kani kukufa na njala bakufe na njala. Donc nakusiwa mbi gouverneur, kama ingeliwezekana vraiment on allait changer les régimes ici, les gouvernements ici, kama ni gouvernement, kama régime, kama ni mainité, il fallait batoshe tu batu batupati batu bengine benye tutasouffler quand même.
Na huko katika muji wa Uvira ni kwamba mashirika ya kiraia ndani ya muji jirani wa Uvira yanaomba kwa serikali ya jimbo la Kivu Kusini kuheshimu kauli ya viongozi wa Kinshasa ya kulipa fidia mtoto aliyeuawa kwa kupigwa risasi nao baadhi ya askari jeshi wa taifa FARDC. Kwake Dunia Hamisi, mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia, ametoa mwangaza juu ya suala hilo kutoka mjini Uvira.
Tuko njo na shida Uvira ya wakati tuliweza kafanya maandamano, tuliweza kapoteza mtoto mmoja wa miaka 8 aliweza pata masasi ile wakati ya maandamano, na wengine watu omwe kenda baliweza kalumia. Sasa kuko saa hii mpaka saa hii ama serikali haipendi kuindemniser ile famille ya ule mtoto, haipendi ni kutoa franga ya kugaramia kilio. C'est pourquoi tuko tunaendelea kutia pression ku serikali ione gisi itaindemniser ile famille, parce que ule mtoto alikufaka njo na masasi ya majeshi, ni majeshi njo walimpigaka masasi, walimpigaka 3 balles à bout portant, baliwezaka mutirer kabisa masasi tatu siku ya maandamano, ule mtoto akakufa. Mais mpaka saa hii hawapendi kugaramia kilio ya ule mtoto, hawapendi kulipa famille. C'est pourquoi nous tant que la société civile tulisema hatutamuzika kama serikali tuangalie nini ndio itafanya juu iindemniser ile famille yenye ilipoteza ilipoteza ule mtoto.
Serikali na itadécliner ile responsabilité du fait que habako hayo ndo baliorganiser ile activité citoyenne.
No, hapa kwenye délégation ilifika hapa ya baministre bana mtangazaji ilisema kama italipa ule mtoto na itagaramia kilio. C'est pourquoi nous tant que les sociaux tunaanza tia pression parce que famille haiwezi kala iko natia kilio na bagaramia mtoto EDD. Siku kwenye délégation ilifikaka hapa Uvira iliweza kaenda angalia kwa hospitali ba blessés bote na famille ya ule mtoto bakawachia $2500 ya avance. C'est pourquoi tunaendelea sasa kutesa tu délégation ilienda mpaka saa hii tuna remarquer silence côté ya gouvernement. C'est pourquoi tunaanza tia fuyo bangalie gisi bataindemniser ile famille na bagaramie kilio.
Hata hivyo, alipoulizwa ikiwa kuna muda maalum wa serikali uliopangwa, Dunia Hamisi amerejea mara tena.
No, hakuna délai, mais famille inachoka na kuikala ukilio. Famille inachoka kuikala ukilio na dede beko natuambia tu on reviendra plus tard, on reviendra plus tard. Maana watakia saa ingine, watakia saa ingine. Na hiyo kuikala saa ingine, unajua kisi masiku ya kilio iko ndio nasogea, unajua tena vilio dépense iko ndio naongezeka kila siku baada ya siku. Ndio tunasema no, serikali kamate majukumu yake ya kugharamia ile kilio.
Hiyo prise en charge au indemnité yenye inapaswa kufanya ile ni serikali ya jimbo au gouvernement central?
Gouvernement central iliweza achia charge gouvernement provincial. Donc sasa ile délégation ya Kinshasa ilifika hapo Uvira, bakapatia patia $2500 kwa kila familia ya bali walipataka maafa ukilio. Après pale wakachia gouverneur responsabilité ya kilio parce que bale beko Kinshasa bakachia gouverneur responsabilité, mais paka saa hii tuna remarquer silence radio. Or ule mtoto ni basoda baliweza mutirer parce que abazi tuambeka ilikuwa maballes perdues, mais ilikuwa baliweza mutirer à bout portant, donc balimupiga kwa kupenda parce que ni trois balles ndio balimupiga kwa ule mtoto. C'est pourquoi tunasema kama sisi hatutaki tuende mbali, tunataka tu baindemniser famille na bagaramie kilio na tumuzike mtoto kwa heshima, ndio hivyo tu.
Tumalizie na huko katika mji wa Baraka ni kwamba gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano ameendesha harakati za kukabidhi gari moja kwa wazalendo na kuzindua rasmi daraja linalounganisha kata la Mwemezi na Aibaz mjini Baraka. Jean-Jacques Elakano Jogo amesema kuwa ametoa gari hiyo ambayo ni ambulance kama mchango kwenye harakati za kishujaa zinazoendeshwa na wazalendo.
Mkibembe banasemaka ya kwamba yelongo taikyo haiko hivyo. Nilijisikia kwa moyo wa shukurani, mimi nikiwa katika période hii comme leader na kiongozi wa tarafa wa Fizi ambaye anainukia kiserikali, nilisema ni wakoshe macho. Kuna wazalendo ambao wako na fia njiani, anatumikia serikali, anapigwa bal mais juu ya distance ya kufika kwa hospital mu maconditions mzuri, analaga dunia, anaacha watoto, anaacha bibi, wanateseka. Ndio maana nimejisikia kuchanga hii jeep ambayo ni ambulance iko na kitanda ndani, na waza wa journaliste wataangalia sawa, watafungula milango, chauffeur akuwe pale, iko na sirène yake. Ninapatia hayo na nimekuja na porte parole juu ni mkabizi na yata wakabizi, sio ya kufanya nayo ambiance. Kitu hataki kuwe cha haye, kama ujue ukichunga kitaharibika. Maintenance njo kazi, na muitumikie mwa ile fonction yenye tunawapatia hayo.
Upande mwingine, Jean-Jacques Elakano amesema kuwa ni vyema wazalendo kuheshimu rais wa nchi aliyewapa uhuru wa kuwa katika miji na vijiji vya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndugu zangu, hapa nimekuja essentiellement juu ya wazalendo. Unatoka kutoa hotuba ya kuonesha ya kwamba kama leo munakuwa na heshima sio tu hapa Kongo, même ku niveau international, ni kwa sababu Rais Felix Tshisekedi alichukua madaraka na akawatambua kama wananchi ambao munapigania udongo wenu na usalama wa nchi yenu. Hilo jambo msikuwe na lisahau, msilisahau hata siku moja, juu yeye njo aliwapatia ile uhuru ya kuanza kutembea, kukua bega kwa bega na FARDC na kutambulikana kama watoto wa nchi. Sio jambo rahisi, kwa sababu mbele ya yeye kusigner ordonnance loi yenye ina consacrer RAD, reserve armée ya République, nilikuwa Kinshasa, najua mengi, alipewa pression za ajabu za wazungu Ukiwareconnaître bale batu kupitia loi, basi utakuwa una créer milice, utakuwa una créer warugaruga. Lakini Rais Felix Tshisekedi alisema ce sont des compatriotes congolais na lutte yabo iko noble. Il est allé jusqu'à vous qualifier de héros.
Mwishowe, gavana huyo makamu wa jimbo la Kivu Kusini ameomba kwa wazalendo kuheshimu jeshi la taifa FARDC na sio kuwagombanisha.
Ndio maana nilitaka kusisitiza kuambia ndugu zangu, amuko hapa juu ya kupingana na serikali. Serikali ndio iliwapatia hiyo. Muko hapa juu ya kusaidiana na serikali na kusaidiana na jeshi la serikali. Hawezi kupinga serikali ambayo inakupatia mafaa, serikali ambayo inakureconnaître, serikali ambayo inatangaza sifa zako mdunia. Leo wala kesho hakutakosa kukuwa wazalendo kati yenu, wenyewe watapewa medali, wengine watakuwa promis mu macoordination provinciale na wengine watatambulikana mserikali kwa sababu walipigania nchi. Tumikeni sambamba na mkuu wa jeshi ambaye yuko hapa, Bwana Makelele, yeye ndio anawajere, mumsikilize. Yeye ndio anajua magumu yenu na yeye ndio anajua nini anaweza kuwasaidia katika ile kazi ya kijeshi. Mutumike pia na viongozi wenyewe wako établi, des autorités politiques kama maire de la ville, administrateur wa territoire, mukuwe chini ya drapeau na mukuwe chini ya mamlaka ya Rais Felix Tshisekedi Tshilombo.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Ozil.